Mtenje Soccer Center ni kituo cha kukuzia vipaji vya soka kwa wavulana na wasichana kilichopo kwenye kijiji cha Kiwalala mkoani Lindi, ambacho kimesajiliwa rasmi mwaka 2018. Kituo hicho kimefanikiwa kuwakutanisha vijana kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania ikiwa ni pamoja na Dar es Salaam, Morogoro, Kilwa, Mtwara na kwingineko, ila kwa sasa hosteli za wachezaji hao ziko wazi kwa sababu wako likizo. Faida Online TV kupitia ripota wetu Mikidadi Rashid imetia timu kwenye kituo hicho na kuzungumza na mkurugenzi Bi Asha Mtenje. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Baki nasi.
Kwa jina naitwa Asha Mtenje, ni mkurugenzi wa Mtenje Soccer Academy. Kwanza tunapaswa kumshukuru Mungu kututembelea waandishi wa habari asubuhi kama hii. Hiyo pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kituo kama mnavyokiona, kituo kipo, ila wachezaji wote tumeondoa likizo ndogo kwa sababu ya marekebisho. Kituo kilikuwa kizuri, lakini hatukuridhika na mandhari ambayo yalikuwepo. Kilichofanyika sasa hivi kama unavyoona, tunapaka rangi hali halisi ilivyo, tumeweka tiles kwa maandalizi. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tarehe 12 inshallah watoto wote watakusanyika kituoni, lakini kwa sasa hivi tumerudisha kwa sababu ya mapumziko madogo ajili ya ukarabati unavyoona hapa chini, tiles kama unavyoiona, hali halisi iko hivi. Kuna Mtenje Soccer Academy ni watoto wa kiume ambaye sasa hivi wengine inawezekana kuanzia leo kabla ya wiki mbili utasikia wanacheza ligi kuu Zanzibar. Pili, tuna Mtenje Queens ambaye tumeshaanza kupata maendeleo, wapo ligi kuu ya Lindi. Basi hivyo ni kweli Mtenje Queens inapokea vijana, wasichana wanaojitambua na wazazi ambao wako tayari. Watuletee Mtenje Queens waje watimize ndoto zao, na wengine washakuja wanatimiza ndoto zao. Naamini wakicheza mpira, kwa mfano tunachukua watoto wa kike asubuhi naamka tuende nao mazoezini, wakirudi wanakuwa wamechoka, wanahangaikia kunywa chai, kukaa mchana kula chakula cha jioni, wakishakula cha mchana wanaondoka tena mazoezini, wakirudi kwa wafikiri tena mambo ya anasa. Kwa hiyo watakuwa wanawaza mpira na watakuwa wanawaza maisha yao, lakini wanapoacha huru uweke vitu kama hivyo, ni haraka haraka watoto kuzalisha kwa miaka 15, 18, kwa sababu akimaliza shule ya msingi mwingine anaferi, anakuwa na cha kufanya zaidi ya kutafuta mwanaume. Kwa pili ni kupenda michezo. Kusini iwe kusini mpya na kila kitu kiwe kama hivi. Leo yatangaziwa, ukiongelea Mtenje, hata ukiingia Tanzania nje ya nchi unaiongelea Mtenje sasa hivi.
Vipi, nafasi zipo kwa wale ambao wanahitaji kujiunga?
Nafasi zipo kuanzia leo mpaka tarehe 15 mwezi wa 8 tutakuwa tunawahitaji vijana. Kuanzia hapo tutakuwa tumefunga kituo chetu.
Ni malengo yapi ambayo umejiwekea watu waitamani kuiona Mtenje ya aina gani kwenye miaka 5 mbele?
Sio miaka 5, fanye miaka 2 tu, wataitamani Mtenje kuiona watoto wanacheza ndani ya Tanzania, wanacheza nje ya nchi, na sio miaka, yaani hiyo miaka 5 wengine ndio washakuja kuanza kusaidia kituo chao, lakini ni miaka 2 au tuweke mwaka mmoja na nusu. Yaani kuanzia usajili unaanza sasa hivi kupeleka watoto ligi kuu mpaka mwezi wa 12 dirisha dogo, mpaka mwakani mwezi kama huu Mtenje ishaonekana na mambo mengine. Wewe uko nyumbani unasubiri nini? Karibu kwa Mtenje.
Huko mtaani skendo ni nyingi sana kwamba mama yule yuko karibu sana na watu wa Yanga, ukienda pale ni rahisi kutoboa kwenda Yanga B. Hili likoje?
Kwanza nikwambie ni kitu kwamba Yanga hatuna mchezaji hata mmoja. Yanga atamchukua mchezaji baada ya kutoboa, wamtake wao. Kweli mimi niko karibu na Yanga, lakini masuala ya Yanga hapa hayapo. Hapa kuna Mtenje Soccer Academy, kuna Mtenje Queens, Yanga, Azam, Simba, MC, yani timu yote, mchezaji yote anapenda timu yote hapa anaingia. Mimi natafuta kituo chochote, ligi yoyote, timu yoyote kubwa. Hakuna hata mtoto ameenda Yanga, faida hata Simba wapo watoto wangu. Kwa hiyo swala Yanga kwanza tuachane nayo. Yanga inanihusu mimi na wao. Yanga wakimhitaji muda amesha perform vitu vingine au timu zingine, wao watamhitaji kupitia kule na watapigwa hela kama kawaida.
Kwa jina naitwa Abduli Ismail Sabuli, natokea Mtwara mjini, ni mchezaji wa Mtenje Soccer Academy. Nipo hapa hata kama kipindi hiki wakati cha likizo wengine wote wamerudishwa, mimi nimebakia kwa sababu miongoni mwa wachezaji yani naweza nikasema kiongozi. Kwa hiyo nasimamia hapa mazingira ya ujenzi, wakifika wenzangu nitajiunga nao. Kuvutia kwa sababu mimi mwenyewe kwanza napenda mpira. Alafu yani mpira yani ndo ndoto zangu. Kwa hiyo katika kuzunguka zunguka niko na sehemu sahihi inayonitosheleza kutimiza ndoto zangu kwa Mtenje.